Referee atawaita wapinzani wote wawili hapa katikati na kuongea nao na kisha pambano letu kuweza kuanza.
Jilinde wakati wote wa mchezo, tii sheria zangu wakati wote wa mchezo. Kuna maswali? Nawatakia mchezo mwema. Touch glove.
Haya, masekand nje ya ulingo.
Shughuli imeanza na najua kule Mtwara kuchele kwelikweli, kijana wa nyumbani ameingia kuonyeshana kazi, na labda tu Aidan tuweke sawa,
Naam.
si kwamba amecheza mapambano yote na kupoteza Osama Arabi, kuna mapambano yake mengine ambayo hayapo ndani ya mtandao wa Boxrec.
Naam, ana zaidi ya sio chini ya fights 20 ambazo amecheza, lakini bahati mbaya hazikuingizwa kwenye records, kwenye kanzi data ya mabondia ya BoxRec.
Ndio
Ndio maana kumekuwa na hiyo sintofahamu, lakini ni bondia ambaye ana fights za kutosha kwenye professional boxing, na fight yake ya mwisho ilikuwa ni dhidi ya Emilian Patrick, moja kati ya mabondia ambao wana misingi mizuri sana ya amateur na haikwenda vyema upande wake. Kwa hiyo leo hii ni fursa kwake kuweza kufufuka dhidi ya huyu mpinzani wake.
Omar.
Naam, Omar.
Naam. Labda niseme tu Seleman Omary ambaye anapambana na Arabi, lakini nikumbushe, nimepata kumbukumbu na ni vizuri wakati mwingine ukakumbushwa kuhusiana na mabondia. Wapo watu waliokaa nyumbani huko.
Naam.
Lazima nijisifie. Unajua mimi mke wangu alikuwa ni seed namba 1 ya table tennis.
Okay.
Amadi Furahisha ni mmoja kati ya mabondia ambao walienda kwenye ile kambi iliyokuwa China wakati ule, ikiwa jitihada za aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje Bernard Camillus Membe, sport diplomat. Kwa hiyo walikaa kabla ya kwenda kwenye michuano ya Jumuiya ya Madola.
Naam.
Ni mmoja kati ya mabondia wazuri huyo.
Naam, naam.
Amepigana, amecheza kwenye michuano ya Jumuiya ya Madola na ni mmoja kati ya mabondia ambao wana misingi mizuri ya amateur.
Naam.
Ndio maana tulikuwa tunakiangalia, tulikuwa tunaona ni nini ambacho katika misingi ya...
Naam. Yaani unaiona ile misingi ya amateur, punching yake, footwork yake anapotembea, unaona kabisa huyu ni bondia ambaye kuna kitu alipata kutoka kwenye amateur boxing.
Naam, Omari kagusa, amegusishwa ubao wa Kimakonde, maanake kuna ngumi moja imemgonga pale, akaisikilizia kwanza maumivu, akakunja na pua. Sasa Osama ananifurahisha leo na umezungumza leo hii gadi yake ishuki.
Naam, gadi iko juu, gadi iko juu muda wote, na hii round naona wamechagua kupigana kwenye close range na kubadilishana punches.
Gadi imekaa juu. Ndio.
Kitu ambacho nafikiri Osama ndicho ambacho huwa anapenda. Kimo chake sio mrefu, kwa hiyo anapopata opponent ambaye sio mtembeaji kama Omari, basi inakuwa ni faida kwake kuweza kusogea na kufikisha punch zake kirahisi. So imekuwa ni fight ambayo kwa sasa hivi tayari Omar Selemani anampa kile ambacho Osama mara zote amekuwa akipenda kwamba tusimame hapa tushindane.
Tupigane. Na jinsi ambavyo unamuona Hassan Omari, ana disadvantage nyingi sana ambazo naziona ziko kwake. Ukiondoa hayo, kiatu alichokivaa ni kirefu, na ukiwa na kiatu kirefu kwenye ngumi nayo inakuharibia movement yako. Angalia yeye alivyo.
Na kiatu hakijafiti sawa sawa, kiatu ni kirefu, kwa hiyo hata zile movement zake kwenye ring mbele yake.
Exactly. Na
Na ukiangalia kwenye hii round ya kwanza muda mwingi Omar amekuwa akisimama mbele ya Osama, kwa hampi kazi ngumu Osama kwenye kutembea kumkimbiza yeye. Kwa hiyo imekuwa ni faida kwake kucheza kwenye range ambayo always yeye amekuwa ni rahisi kuweza kumpata mpinzani wake Omar Seleman. Bila shaka Patrick.
haya, tuendelee hapo, lakini ambacho unakiona
Naam.
Aidan ni kwamba bado Osama
Yes. Naam, naona bado Omar amerejea kama ambavyo alimaliza kwenye raundi ya kwanza. Amekuwa akisimama zaidi mbele ya Osama na hivyo kuto kumpa wakati mgumu sana Osama kwenye kutembea, kucheza na yeye. Naona hapa kati nzuri imepita kwenye kichwa, lakini haikutua sawa sawa kwenye kichwa cha Omar. Naona moja kati ya mambo ambayo naona Omar amekuwa akiyafanya, amekuwa akiruhusu kucheza kwenye close range kama hivi, Lakini gadi yake, mikono yake imekuwa haishuki mara kwa mara, kwa hiyo imekuwa ni ngumu pia kwa Osama kuweza kuland kwa nguvu kwenye kichwa cha mpinzani wake, kwa sababu gadi pia amekuwa ni mzuri kwenye kuirejesha mikono yake kwenye kichwa. Na kwa jinsi ambavyo naona Osama anaendelea kucheza,
Ndio
ataendelea kupata shida, ni kuhangaika naye kwa sababu amekuwa akiingia kupigia karibu sana na hivyo kumfanya kutokuwa na fursa yeye mwenyewe ya kuifungua mikono yake sawa sawa.
Omar.
Kwa hiyo nafikiri itaanza kuwa vyema endapo kama ataanza kumpigia kwenye space kidogo, yani asio anampigia karibu hivi, kwa sababu ukiangalia kama hapo mikono yake imekuwa haifunguki sawa sawa.
Na jinsi ambavyo umekuwa ukitoa tathmini Aidan, nimeangalia hapa kama maeneo mawili au maeneo matatu.
Naam.
Katika eneo mojawapo ambalo umelizungumzia ni ukaribu wa Osama na kukunjuka kwa mkono wake, lakini pia Osama simuoni, pamoja na kwamba anaachiwa tumbo zaidi, yeye anatafuta zaidi uso.
Nafikiri pengine ameamua kuikimbiza zaidi knockout, na mara nyingi kichwa ndo target nzuri ya knockout. Ameamua kuwekeza zaidi kwenye head shots ama head punches na kuliacha tumbo la mpinzani wake ambalo ukiangalia limekuwa haliko covered sawa sawa. Kwa hiyo labda pengine tayari ameona kuna fursa ya yeye kuweza kuipata knockout kwa kuwekeza zaidi kupiga juu upstairs.
Sawa sawa. Moja kwa moja kutoka AICC Arusha ni pambano la nne hili, Osama Arabi kutoka kule Mtwara dhidi ya mpinzani wake ambaye ni Omar mwenye bukta ya rangi nyekundu. Osama ni rangi ya blue. Round imeisha.
Mpaka sasa hivi sijaona kama kuna hiyo weakness kubwa sana kwenye footwork, kwa sababu Omar amekuwa hatembei sana. Kwa kama hatembei, tafsiri yake ni kwamba Osama hahitaji sana kuitumia miguu yake kupunguza umbali. Kwa hiyo footwork so far sijaona kama kumekuwa na hiyo weakness, kwa sababu hahitaji kutembea umbali mrefu kumtafuta. Nimeona leo hii ni kwenye punching yake, amekuwa akipiga punches ambazo mikono imekuwa haifunguki sawa sawa, lakini pia hata zile ambazo zinatoka bado hazionekani kumsumbua sana mpinzani wake Omar Seleman ambaye mpaka sasa ameendelea kuwa active kwenye hili pambano.
Yeah. Tuone nini ambacho Osama kaambiwa na nini ambacho Omar ameambiwa. Anakutana nayo Omar. Hii sasa ndio kitu ambacho Osama anapenda.
Na ukiangalia wakati Omar anaingia kwenye boxing zone, aliingia kwa kuruka, yani aliingia huku jabu ikiwa iko chini, kitu ambacho ni hatari kwake, kwa sababu unapoingia kwenye zone ya kupigana kama hivyo, huku jabu ikiwa iko chini, tafsiri yake ni kwamba unampa nafasi mpinzani wako wa kupangilia offense yake yeye, either ni counter left hook au counter right hook au uppercut au ngumi nyingine yoyote ambayo inaweza kuwa na madhara kwa upande wako.
Haya ni raundi ya tatu hii. Baki ameshangaa Omari, kaona huruma.
Nafikiri na hapa ndiko ambako suala la experience ama uzoefu linakuja. Omari haonekani kuwa ni mzoefu sana wa kuishi ndani ya ulingo, ndio maana unaona kitu kama akampiga ngumi mpinzani wake, yes, kapata shida, ameshindwa kufanya follow up kwenda kufanya finishing, anamsikilizia na kumpa nafasi mpinzani wake ya kurecover.
Ngumi mbake kapiga ngumi kasikia chafya. Alikuwa anataka kumwambia pole blaza muumia, lakini mwenzake akiipata hiyo hata acha.
Na ndio hapo uzoefu unapochukua nafasi yake.
Naam. Nasukuma ngumi nyingine Omar. Osama bado yupo katika kile ambacho amekizungumza Aidan katika raundi mbili zilizopita. Amekuwa na ukaribu mno kiasi kwamba mkono wake au kunjuki kuweza kuleta madhara kwa mpinzani wake. Osama Arabi mwenye bukta rangi ya blue akipata kazi kutoka kwa Omar.
Naona taratibu Omar anaanza ku keep distance, kuweka umbali na kuanza kumkimbia Osama na kumweka mbali na hiyo southpaw jab yake ambayo bado haionekani kuwa na nguvu sana kiasi cha kuweza kumsumbua Osama Arabi.
Seleman Omar Mpinga ndio jina lake kamili. Wengi wamfahamu, lakini anaambiwa hapana, nikisema simama basi wasimamisha, mnaanza tena. Haya, tuanze upya. Osama gada itoki, anazidi kwenda, Kuma ngumi nyingine, anapiga jab.
Naona hiyo southpaw jab yake imekuwa
Ina utata kidogo.
haitoki kwa nguvu, yani ni kama anagusagusa. Sio powing jab, sio blinder jab, yani ni jab fulani ambayo ni kama anaparaza paraza.
Palasa palaso palaso.
Naam.
Haya, seconds zikiwa zimebakia karibia 4. Neshana ngumi. Naam, round ya tatu imekamilika. Haya, nani atafanya nini? Nani kamsikia kocha wake vizuri na nani kakiweka kichwani kile ambacho kocha amekiongea? Tuangalie kuona nani yuko vema, Osama au Selemani Omary Mpinga. Osama Arabi ni huyo mwenye bukta ya rangi ya blue ufito mweupe. Selemani Omary Mpinga ni huyo mwenye bukta ya rangi nyekundu yenye ufito mweusi. Amesogea kidogo Osama.
Naona bado Osama ameendelea kukiwinda kichwa cha Omar, wakati tumbo la Omar ukiangalia muda mwingi linakuwa liko wazi, lakini bado huoni akipiga chini, kwa maana body punches ambazo labda zinaweza kuwa na faida kwake, kwa sababu moja kati ya faida ya body punches ni kwamba zinamfanya mpinzani wako aachane na focus ya kulinda kichwa, ashushe gadi kulinda tumbo, na hivyo nakupa nafasi wewe kuweza kuingia juu kirahisi sana. Lakini ukiangalia tangu fight hii inaanza, hata ukihesabu idadi ya body punches ambazo Osama amepiga sio nyingi sana. Muda mwingi amekuwa akiwinda kichwa cha Omar.
Haya, Omar naye amekuwa mjanja sasa hivi, gadi imerudi kwa sababu anafahamu nini madhara ya Osama. Na mara nyingi mabondia huwa wanazungumza kitu hicho, anakuambia kwamba ukishaisikia ngumi ya mpinzani unajua uzito wa mkono wake uko vipi, kwa hiyo tahadhari yako iende katika maeneo gani.
Naam. Naam.
Ni ngumi ambazo zinazidi kutusogeza kuelekea katika kile ambacho kimetuleta Arusha katika usiku wa leo, ambapo baada ya hapa Ismail Kunoga atacheza na Yamikani Mkandawile. Hii itakuwa ni ngumi ambayo imemrudisha Mkandawile nchini Tanzania kwa mara ya pili. Alikula KO safi sana kwa Ton Rashid.
Tom Rashid, naam, naikumbuka ile fight.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka tuone mabadiliko kwenye uchezaji wake kutokea pale ambako alituonesha mara ya mwisho miaka miwili iliyopita almost, dhidi ya Tom Rashid. Pale ilikuwa ni Mlimani City nakumbuka.
Yeah, na alikuja vizuri, sio kwamba alikuja mbovu, alisogea vizuri, lakini alikutana na Ton Rashid ambaye yuko katika ubora wake.
Naam.
Haya, Osama amekuwa defensive katika dakika kadhaa zilizopita. Sasa anafunguka tena, lakini mikono yake haishuki. Mabadilishano ya masumbu yamekuwa na umeona akapeleka kwenye bodi kidogo imeitika.
Naam.
Sijui sasa kama kaiona hiyo. Ndio, hapana. Vijana hivyo. Haya, Osama huyo akaona kile, lakini sijui kama anajua Osama kwamba alipiga kwenye tumbo na haya yametokea kwa hivyo kwa Suleiman.
Na ukiangalia moja kati ya mbinu ambayo Omar amekuwa akiitumia muda mwingi kama hivyo, Osama akiingia kwenye umbali wa karibu anafanya clinching, anamkombatia kwa sababu tayari kashaona kuna madhara ameanza kuyapata. Kwa hiyo ingawa sura nakataa.
Nikwambia kashanyoosha, pigani tena.
Sura nakataa.
Kashagoma. Amekataa, sipigani tena. Ndio maana nikakuuliza hiyo sura unaionaje? Kuna madhara ambayo ameyapata pale kwenye tumbo.
Judge namba 1 yeye ametoa point 40 kwa 36. Judge namba 2 ametoa point 39 kwa 38. Judge namba 3 ametoa point 38 kwa 39. Kwa mantiki hiyo, hii ni split decision, na mshindi wetu ni kutoka kona nyekundu, Osama Arabi.
Naam, kama ambavyo imetarajiwa kutokana na kile alichokifanya Osama Arabi amepata ushindi licha ya kwamba alikuwa amejiandaa na pambano nyingine. Hii ilikuwa ni staili ya aliyekuwa golikipa wa TP Mazembe na timu ya taifa ya Kongo ambaye sasa aliingia katika siasa. Osama amefurahia kile ambacho amekipata.